Also, Cabinet Secretary for Agriculture, Peter Munya, has been in Embu County popularizing the coffee bill, which is currently on the public participation stage. Coffee farmers in Embu have given their views on the bill. Embu reporter with more details.
True indeed, and Cabinet Secretary for Agriculture, that is Peter Munya, is in Embu for 2 days. That is today on Friday and tomorrow on Saturday. He's expected to tour two different sub-counties in Embu, which are coffee growing sub-counties, that is Manyatta and Runyenjes. The coffee bill, which is it is at its public participation stage, he's here to get the views of coffee growers on their say on the bill. Well, his visit comes days after visiting other coffee growing counties, that is neighboring Kirinyaga County, Murang'a County and Nyeri County. But currently I am in Gefogo area, which is in Manyatta, at Gefogo Cooperative Society, just to get views on the expectations of farmers on the bill and what they are to tell CS Peter Munya on the expectations on the bill. Labda karibu kwenye KTN News, karibia hapa, tuanze na jina lako, nitakushikia.
Asante sana. Jina langu ni Wanyorodha. Mimi ni mkulima hapa Kibugu Society, na yale mambo nimeona kwa hii mswada ambayo unaletwa wa kahawa ni very impressive. Hatujawahi ona mswada wa aina hii, kwa sababu hii mswada inaonyesha mkulima sasa atajirika. Kuna vile mambo imeandikwa kwa huo policy, mambo kama ya subsidy, kupatia mkulima pesa ya kununua au kununua fertilizer kwa bei ya chini, kurevive mambo ya Coffee Research Institute ilikuwa imekufa, na hapo ndipo tulikuwa tunapeleka mchanga hapo zamani, inapimwa pH. Sasa hiyo inaonekana tumeambiwa hiyo itakuwa revived.
Asante sana. Maybe if I can get one more sentiment, one more comment from another coffee farmer within the area. Maybe labda nikuulize swali moja tu.
Niulize.
Ni lipi tunaweza ongeza kwa huu mswada wewe kama mkulima wa kahawa uweze kufaidika?
Kwanza mimi naitwa Lawrence Jage Mwinyi ama Geshatha kutoka Kibogo Farmers. Mimi ni mkulima wa kahawa kwa miaka mingi. Nimesema vile tumeambiwa na Bwana Peter Munya, hayo mambo ni mazuri kulingana na hiyo bili ya kahawa. Lakini ile tu naona inaweza kutuletea hitilafu ni ile ya kutuma pesa kutoka Nairobi kuja kwa mkulima directly, juu mkulima akipata matatizo ya maybe kilo zake na pesa zake hazilingani, hataweza kupata mahali popote pa kucomplain. Ninge suggest hivi, pesa ya mkulima yote itumwe kwa society yake na pamoja na payroll. Bas mkulima anaitwa, anaambiwa pesa yako imekuja pamoja, iko kwa payroll, kuja uweke sahihi hapa. Kama kutakuwa na irregularities za hizo pesa, basi mkulima ataweza kusaidiwa na secretary wa society yuko kuclaim hiyo pesa. Kuna mambo yale mengine ambayo Bwana Peter Munya ametaja kuhusiana na capping of milling charges at 19. That's all right. Juu hata sisi tumekuwa tukijua hiyo ndio mahali tu nini yetu inakuliwa yote. Hiyo itatusaidia sana kupata pesa nyingi. Ile ingine ni hii pesa ambayo ni Coffee Funds. Hii Coffee Funds sijajua kabisa ni kwa nini inakuwa associated with KPCU. Hapo zamani KPCU ndio ilikuwa nini mila yetu wa nini, lakini hatujajua ni nani ambaye atakuja akiwa mkubwa wa nchi ya Kenya ambaye atasustain yale ambayo tunazungumza wakati huu. Bwana Munya ana mambo mazuri, lakini Bwana Munya hataishi milele katika nini, katika Ministry of Agriculture. Wale wengine watakuja maybe watawaachilia kama vile tulikuwa tumewachilia hiyo KPCU na hata na new KCC ya maziwa iliwachiliwa hivyo. Kama kuna njia yenyewe inaweza kusustain zile departments za agriculture, because agriculture is the mainstay of the economy of the Republic of Kenya. Kwa hivyo tukipata tu njia ya kuweka hiyo throughout Na kama yale Bwana Munya ametueleza ya kahawa, basi mwana kahawa itaongezeka katika Kenya. Na mkulima atanufaika.
Nashukuru. Nashukuru. Well, those are just but some of the views of coffee growers here in Gifugu area. Well, this is a story we will keep tabs on and give comprehensive coverage in our subsequent bulletin. For now, back to you in studio.
Plus, live to Mombasa now, where the